Nikataa, ukumbuki? Tulikutana club, ukumbuki?
Klabu?
Eh, club ukumbuki? Tuna ulikuwa umelewa ti. Na mimi tena nikawa nimelewa tu, wewe mwenyewe ukanibeba mimi mpaka kwako.
Kwangu?
Kwako ndio tulienda wote.
We dada,
Na kwa mimi sielewi. Nakwambia mimi sielewi.
Ah, wewe utakuwa umenifananisha bwana.
Vipi vipi?
Bwana kangu, unaona ukaka? Kanipa mimi mimba afu sasa hivi anakuja anza kunikataa hapa.
Sijui.
Ah, wewe bwana, wanaume hawakatagi mimba zao bwana.
Useme unijui.
Unaona unashindwa kukubali mimba yako bwana.
Hamna, umesikia?
Wewe sikiliza bwana, kama mimba kwako lazima uhusike hapo kwenye
Tena niende mimba yako kwani sijali. Mimi sio mwehu, hadi mimi ni chizi.
Wewe kwako unapajua?
Napajua mimi ndio tulikwenda kulala.
Eh, nenda na mpaka kwake sasa. Nenda na mpaka kwake.
Hamna, wewe sikia, mimi bwana, mimi kule na mke na watoto. Ila mimi usimjui.
Sasa kama una mke na watoto, kwa nini umemtia mimba dada ya watu bwana? Yeye ataleaje sasa mwenyewe? Yeye ataleaje mwenyewe? Oi, oi. Vipi bwana?
Safi.
Ge tambo langu.
Eh?
Ge tambo langu hilo. Maana ndo nimetokea hivi nikajikuta ile nimedondosha kitenteni ndo nimewahi nijikataa nige tambo.
Tambo lako vipi? Mimi nimeokota mzee. Mimi simeikuta.
Oya, uchumi wakati, acha ufala wewe. Ushakuna nana na ukota simu. Acha ubwege, lete dogoli hilo.
Dogoli vipi mzee?
Oya, nitakutembezea dakika 0 tu. Mimi sipendi ujue lawama na watoto wadogo. Nitakutembezea dakika 0 tu, nitakupa mabanzi hayo wewe.
Wewe usinitishe bwana, hii simu yako hii.
Hi? Wewe unawaka?
Hii sio.
Unawaka?
Kwanza hapa kulipo hapa kuna picha ya mwanamke.
Sasa wewe bwege nini? Kwa mimi nisimweke bebi wangu hapa kwenye simu yangu, si ndo manake? Huyo si ana nywele hapo? Wewe vipi au ana nywele hapo? Afu acha shanapa na maliza watu mdogo wangu hapa tauni. Lete dogoli.
Sikia bwana, hii hapa mi bahati yangu. Alafu mimi siwezi kirahisi rahisi nikaamini tu simu yako.
Wewe mtoto wa kiume usisimamishe ndevu kaa kambale hapa ukalete bahati yangu. Bahati yangu kwenye maliza wanaume.
Mdogo wangu sikiliza, nakwambia kitu utapakatwa.
Asa mimi naaminije simu yako?
Utapakatwa. Hiyo simu ya kwangu bwege. Wewe uone tambo hilo nyuma lina kidoa? Uone tambo nyuma lina kidoa? Si sehemu ya kuwekea kidole hiyo? Wewe unajua mimi nimenunua shilingi ngapi?
Ah.
Mimi mdogo wangu ninayo mpaka risiti, najua kabisa hadi mimi Bwashalo niuzia najua tauni.
Mimi niamini vipi?
Hiyo kaniuzia mchaga mmoja tauni. Duka lake sio la vioo, la mabati hivi lina frame fulani imechongoka. We bwege nini?
Naona ulipita njia hii.
Huyo mchizi anavaa trouser sawa sawa na shati kabisa unaona la Krismasi ndo anavaa. Mimi nimelichukua hapo tena kanipunguzia shilingi 15.
Mshike mkono.
We bwege nini? Wewe unajua ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Sio kupoteza direction kule.
Wewe ulikuwa unajua hiyo simu ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Afu inaonekana ipo sehemu.
Acha mambo ya kiwaki bwege wewe. Watu wanatafuta hela mjini hapa, lete dogoli hilo. Mdogo wangu nitakujazia watu. Mimi mwenzo sionage hasara kabisa, nitakujazia watu. Unaleta mambo ya kibwege bwege hapa.
Ni sahihi.
Lete dogoli langu babu. We vipi hiyo kanuzi ya bwashe? Unaleta mambo ya kibwege bwege hapa.
Sasa unafoka kama hivyo.
Mimi sipendi. Nafoka kati mali yangu, unasemaje nafoka kati mali yangu? Unaleta mambo ya kibwege nini? Oh, sitaki kukujazia watu. Nige dogoli langu bwana wewe. Unataka mtoto mdogo na kuwa na tamaa. Ngoja nikwambie vitu vya wanaume, sikiliza siku zote yani. Wanaume kwa wanaume wanamalizana kisela.
Hii hapa simu yangu, hii hapa.
Bwege unaleta mambo
Na ndio maana ilikuwa ananiambia hapa iko kama
Ndio hii hapa, hii hapa.
ndio hii.
nini?
Ah, okay.
Nini?
Kwa hiyo ni hii.
Simu. Ndio hii hapa.
Ah, sawa. Sasa subiri kwanza, subiri kwanza bro.
Hiyo simu
Umesikia?
Ah, subiri, subiri.
yako blaza.
Ndio maana nataka oya mzee
Ulisema kwamba na pochi
Ndio.
ndevu, oya
ilikuwa na milioni kama 10.
Ndio.
ofisa, sikiliza mzee ndevu.
Ah, sawa. Subiri kwanza.
Tuna simu
Ndio maana nataka
Ah,
yangu mimi
Hiyo yako hiyo.
mimi sio mzee ndevu. Mimi sio mzee ndevu.
naijua, simu.
Mimi ni afisa polisi.
Sikia afande, mimi simu yangu naijua ina
Ah,
Sister, sikiliza, njoo
cover.
mimi ni afisa polisi.
janja, njoo kwanza janja.
Hiyo si umenunua kwa Bwashe?
Njoo basi kwanza janja, sikiliza, umesikia?
Ah, sasa sikia. Sawa.
Kanua kwa Bwashe hiyo.
Wewe kanunua kwa bashia.
Ofisa, sikiliza basi ofisa, nisikilize mimi basi kwanza, ngoja, umesikia kimazingira vipi?
Ah. Sikia. Umesikia? Huyu dada akapoteza. Sikia. Ah, subiri kwanza nikwambie kitu moja sawa. Huyu dada akapoteza pochi kama milioni 10 na hii simu.
Ofisa, nielewe, umesikia mwamba? Dogoli lako si ndo nimekuta nalo hapa wewe.
Ah, hiyo si umenunua kwa Bwashe yule mwenye shati la Krismasi?
Bwashe wapi hapa ya kwako mwamba wewe? Mwamba wewe.
Wewe, mimi nimekuja kufanya kazi, sawa? Sijakuja kupiga story hapa.
Ndio maana
Ah, na ndio maana
Na
umesikia kwanza
nimeshakwambia.
pochi yangu itakuwa nao huyo anayo.
mwamba.
Sasa tutaenda kufanya naye uchunguzi.
Umesikia mwamba, sikiliza, mimi nimetokea zangu home, umesikia?
Ah. Oya, kwa hiyo unabishana jeshi la polisi?
Yaani, mimi nakuelekeza.
Ah, unabishana na jeshi la polisi?
Ndio maana mimi sikiliza basi ofisa, sikiliza, mimi ndio maana nakuelekeza dogoli ili hapa mimi nimemkuta nalo mwamba yule pale.
Ah, twenzetu. Ah, twende kwa sawa, sawa, mimi nimekubali. Twende kwa tuweke maelezo zaidi.
Sasa maelezo wapi mimi naendaje kati hapa mimi nimemkuta nayo mwamba huyo hapa afa alisimama tu hapa.
Kwa hiyo tunabishana au sio? Oya, mimi subiri, mimi sijataka maongezi yote, maelezo tutatoa kituoni.
Yaani ndio maana mimi nikwambiaje? Yaani mimi ungenielewa, umesikia?
Ah, sikia.
Yaani mimi hapa ungenielewa tu.
Oya, sikia.
Yaani mimi ungenielewa tu, umesikia kama kubwa.
Twende kwa maelezo mbele. Twende kwa maelezo mbele.
Shemeji. Sasa ndo nini unakaa unakojoa kwenye maua hayo? Ah, maua yanamwagiliziwa, so wewe unakuja unakojoa, sasa ndo nini?
Hamna.
Au labda wewe huo ustaarabu gani? Eh?
Yaani umesikia hapa?
Haya yanatiwa mbolea, afu haya yanamwagiliziwa kila day. Sasa wewe unataka uje uyakaushe.
Yaani hapa
Au wewe hujui kama mkojo unakausha? Eh?
mimi nilichokuwa nasema mimi hapa kitu gani?
Utasema nini shemeji, wewe unakaa unakojoa kabisa, mimi nipo kule na kuona wewe upo hapa unakojoa. Ah, kwani vyoo ndani hamna?
Yaani umesikia mimi hapa?
Sikiliza, hii tabia sio nzuri na mimi sijaipenda. Sijaipenda kabisa. Sawa? Wewe huwezi ukaja ukakojoa hapa, afu wewe mtu mzima.
Umesikia shemu? Yaani mimi sio kama nilikuwa nakojoa. Yaani hapa nilikuwa naangalia.
Sasa ulikuwa unafanya, si umekaa kabisa hapo unakojoa, mimi nipo kule na kuona. Ah, ulikuwa unafanyaje? Unataka kuniambia ulikuwa unafanyaje?
Hapo mimi nilikuwa naangalia.
Unakojoa, ulikuwa unaangalia nini? Unakojoa.
Yaani hapo mazingira nilikuwa nafanyaje?
So vizuri bwana, afu we mtoto wa kiume, afu we mtu mzima una akili zako, huwezi ukaja ukakaa hapo unakojoa.
Nilikuwa na
Unakausha. Ndio maana mimi nikikaa nasikia harufu. Kila siku nikija kuweka zangu mkeka hapa angalau nipate hewa nzuri, nasikia harufu mbaya zaidi.
yaani labda atakuwa mbwa kweli kabisa kwa sababu hapa
So mbwa, mimi nasikia harufu kabisa, na ile harufu inaonekana kabisa protini imetoka kwa binadamu.
mimi ndo kwanza nimesimama.
Kunanuka hapa, huku kote kunanuka, majani hadi kule kote kunanuka nuka. Mimi najiuliza ni nini? Kumbe wewe bwana.
Mimi ndo kwanza nimesimama leo na nia yangu yote.
Leo wapi kunge wewe, leo wapi ndo ukojoa hapa bwana? Ah, leo wapi? Poa basi tufanye leo ndo umekojoa hapa. Ah, kesho si unaweza ukanya hapa shemeji yangu.
Yaani umesikia mimi hapa nilikuwa naangalia jinsi gani haya maua yanakatwa kwa sababu
Ah, unaangalia jinsi gani ya maua yalivyo ili uweze kuyakojolea, si ndio?
yaani haya yameotiana otiana, kwa hiyo yakikatwa yakiwa level moja ndio itapendeza, ndio nilichokuwa na kiangalia mimi.
Kwa njia ya mkojo.
Yaani mbona mimi sikuwa nakojoa kabisa hapa sio?
Wewe umekojoa bwana, mbona unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Wewe umekojoa. Ah, wewe umekojoa hapa.
Kuna nini jamani, mbona kelele mpaka ndani?
Mambo ya ajabu bwana, ndugu yangu bwana.
Kuna nini? Kuna nini?
Si ndugu yako nimemkuta anakojoa.
Yaani umesikia?
Ha, sio nimesikia.
Yaani
Kaka wewe ni mtu mzima, unatakiwa ujiheshimu. Hivi wewe una mtoto wewe? Kwa hiyo unakuja unakaa hapa unakojoa. Hivi likaa kabisa la kuja hapa kabisa unakaa unakojoa hapa. Mbona kakangu wewe unataka yaani unataka tufanye watu tuongee, mwisho siku tutangazike kwamba watu wanagogo.
umesikia mimi
Ah, sio nimesikia, niache.
Eh?
Ndio maana
Sio ndio maana kakangu wewe ni mtu mzima hivyo unataka sisi tunaongea mpaka mwisho wa siku tuonekane kwamba sisi tuna magubu, hatupendi ndugu zetu. Si ndio unachokitaka wewe?
Yaani umesikia?
Sio nasikia hivi choo hakipo. Wewe unaona gani kutoka hapa kwenda chooni kukojoa mpaka uje kuchafua hapa? Wewe unafanya hivyo mtoto wako afanye vipi? Eh?
Hapo
Yaani hawa ndio wanataka kama ukienda kwa sister fulani hakupendi, ana manyanyaso, kumbe ni tabia zako wewe mwenyewe.
sio nikusikie. Alafu ukifikiria ndani kuna vyoo kibao, hata huku uani kuna vyoo. Wewe ulishindwa kuzunguka uani.
Yaani umesikia sister, ngoja
Yaani hapo ni hatua tu ndogo ya kutoka hapa mpaka chooni pale. Wewe unashindwa au una allergy na choo wewe?
ndio maana mimi.
Sio ndio maana kakaangu hii nyumba inakuwa mtu akiingia humu harufu harufu. Mbona lakini unaniaibisha kakaangu kwa tena kwa mume wangu.
Lakini mimi hapa nimesimama leo.
Unataka mume wangu anichukuliaje?
Mimi nimesimama leo hapa, wewe mwenyewe si shahidi, mimi nimesimama
Mimi roho inaniuma.
Umesimama ndio, lakini ulikuwa unakojoa.
leo tu hapa. Mimi nilikuwa nakuja wakati nilikuwa nimesimama tu hapa, wewe
Yaani mimi na kinachoniuma kakaangu unaniaibisha tena kwa mume wangu. Unataka mume wangu atuchukuliaje? Anafikiri wanatuchukuliaje? Familia yetu ina tabia gani? Mbona unakuwa hivyo lakini? Hivi ukipewa nauli uli nyumbani tunakuonea.
Alafu sio tu nauli mke wangu, mimi nipo lazi kumpangia hata chumba huyu.
Yaani umesikia
Wewe usiogope kuhusu godoro lala kitanda, mimi nakupa futi 4. Na magodoro hayo mawili nakupa tu shemeji, ukanze maisha na magodoro mawili tu.
Asipoamini niko ndani bwana.
Ah, nenda kanye huko kwenye makochi.